Sometimes challenges zinapotokea, baadhi ya vitu vinapoinuka, huwa inakuwa ni ngumu kukubali uhalisia ya kwamba ni lazima tuwe na imani, kuamini kile alichokisema Mungu atakikamilisha.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Kabisa, ni kweli unachokisema. Kimsingi sio tu kuwa na imani, lakini pia kujua unaamini nini. Hicho
Kujua unaamini nini, yeah.
Okay.
ndio kitu cha msingi, kwa sababu unaweza ukawa una imani lakini imani yako ikawa imepwaya kwa
Okay.
Imepwaya
sababu hauna msingi, hauna sehemu ya kusimamia nini unachokiamini.
kabisa.
Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana mtu anatakiwa kufahamu kwamba sawa una imani, lakini pia unaamini katika nini.
Yeah.
Ya, kwenye kuamini katika nini huwa kuna matokeo. Sasa matokeo yanasababishwa sasa na kile ambacho umekiamini.
Kabisa. Kabisa.
Ya.
Experience ya mtu katika imani inatofautiana sana na hata mtu ambaye pengine ni mwenzi wake wa maisha yake ni tofauti kabisa, lakini ni jambo fulani hivi la muhimu kupractice haswa katika kile kitu ambacho Mungu amesema.
Kabisa, kabisa. Yeah. Yeah. Amekisema. Yeah.
Yes, juu ya maisha yetu. Manake Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika, ama Kiswahili chepesi kuwa na ushahidi wa kile kitu ambacho Mungu amesema
Aha.
Yeah.
kwamba ni kweli na ni thabiti. Yani uwe na ushahidi ndani yako. Ushahidi gani? Kujua kwamba kitu alichokisema Mungu ni kweli.
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah.
Na kitatokea. Lakini ukweli ni kwamba imani sio kitu cha jumla,
Yeah,
Okay.
sio kitu cha jumla.
kweli unabidi
So, tunaamini kitu ambacho kimekwisha kufanyika katika ulimwengu wa roho na kinakuja kudhihirika baadaye,
Mm. Mm.
katika
au tunaamini kitu ambacho tunakiumba sisi wenyewe katika taswira ya picha isiyoonekana, kwa sababu inasema kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Anasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana, si ndio?
Mm. Na isiyoonekana.
Maana yake sasa hivi tulipo kuna ulimwengu ambao ni unseen, kuna vitu vinaendelea, si ndio?
Mm. Exactly. Mm.
Ndio.
Na it needs faith kujua ya kwamba kuna vitu vinaendelea,
Mm.
Sure.
si ndio?
Actually, yes. Mm.
Na hapo hapo sasa kwenye hiyo imani kuamini vitu ambavyo unavitarajia, vitu ambavyo tayari havijaonekana katika macho ya kawaida, si ndio?
Mm.
Hapo ndipo ambapo tatizo linakuja, kwa sababu watu wengi tunaenenda kwa sight, by sight, not by faith, kwa sababu tunaona vitu ambavyo, yani tunataka tuone vitu physical, tuone vitu vinadhihirika katika mambo ya kawaida.
Eh. Mm. Mm. Experience yetu ya mwili, yes. Ni sawa.
Unaambiwa Mungu atakupatia mtoto, lakini ukitazama unaona mbona miaka inakimbia, eh?
Kiuhalisia.
Je, kuna ukweli hapa?
Hamna mtoto.
Sio sisi tu, kwa sababu hata the prophets na watu wengine walisita. We see Abraham,
Reality check imetuhit watu wengi sana.
Sure.
yeah, tunaona kina Abraham aliahidiwa, si ndio? Kwamba bwana utapata uzao, utapata mtoto wako mwenyewe.
Mm.
Lakini baada ya mambo kuona mambo yameenda mrama, unajua akadiverge, na bado Mungu kwa sababu ni mwaminifu alitimiza kile ambacho amekisema.
Ikabidi ya diverge kidogo. Mm.
Alimwahidi ya.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo huwaga tunavisahau sana hivi. Yeah.
Ya, ni kweli unachokisema, imani bila matendo imekufa.
Imekufa. Yeah.
Okay.
Sasa kama hauna kitu cha kutenda katika imani yako, ina maana wewe unatembea katika ufu.
Yeah. Yeah.
Yani hauna kitu ambacho kiko
Okay.
Ni tangible, kinashikika, kinaweza
Mm.
kipo. Yes.
kuprove iko kitu. Yeah.
Imani kwa lugha ya Kiebrania ni emuna.
Okay.
Emuna maana yake ni sio tu kuamini tu kwa imani kama tunavyofikiria.
Okay.
Mm.
Kila mtu anajua, yani ukimuuliza kila mtu atakwambia imani, imani ni kumwamini Mungu. Lakini imani inasukumwa,
Mm. Mm.
kuna vitu nyuma ya imani vinamfanya Mungu afanye kitu kwenye maisha yako.
Okay.
Tunapozungumzia imani tunazungumzia steps. Ukiwa unapiga steps, katika steps ambazo unazipiga, kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinapita katika hizo steps ambazo unazozipitia. Inawezekana kwenye hizo steps kuna majaribu, kwenye hizo steps kuna kushindwa, kwenye hizo steps kuna kushinda.
Mm.
Kabisa.
Lakini sasa kipi ambacho umekinuia mbele kufikia, hicho ndo imani.
Mm.
Yani kwamba iwe jua iwe mvua,
Okay. Okay. Okay.
Mm.
mimi nahakikisha hapa natoboa.
Natoboa. Yes.
Umeona?
Mm.
Yeah.
Yani sijali kuna mazingira gani, sijali watu wataongea nini, ninachokiamini ni kile ambacho Kipo kinatokea.
Yeah. Ni kwamba Na kitatendeka na kitatokea.
Yes, yeah.
Yeah.
Hicho ndo kinabeba neno imani. Imani tu haisemwi tu imani.
Yeah.
Yani mtu anasema mimi namuamini sana Mungu. Okay, unamwamini Mungu kwenye nini?
Yeah.
Kwa lazima uwe una vitu ambavyo unamwamini Mungu kwavyo. Yani huwezi tu kuwa unasema Kuna siku moja nitatolea mfano binafsi.
Kabisa. Huwezi kuwa tu una nani. Yeah.
Kuna siku moja nilikuwa naelekea kazini, umeona?
Okay.
Lakini huwezi kuamini mzee, nilikuwa sina hata nauli.
Yeah.
So namuuliza, of course, na wife ananiambia sasa unaendaje kazini?
Na umetoka nyumbani unasema mimi nakwenda kazini. Yeah.
Nikamwambia mimi mke wangu ninachokijua leo kazini ninaenda.
Na nitafika.
Sasa.
Yani haijalishi kwamba nini, sina hela, sina nini, mimi kazini lazima nifanyaje?
Yeah.
Nifike.
Nitafika, yeah.
Natakiwa kufika kazini saa 2 kamili. Mzee, nimekaa nafika kituoni, akili inaniambia hapa kuna watu wengi hapa, mimi sitaki kukaa hapa.
Yeah.
Nikatembea ningeenda kituo cha mbele.
Cha mbele, yeah.
Wakati nimekaa pale, ikaja gari moja ya mama fulani hivi, nilikuwa nimesimama na wanafunzi.
Yeah.
Yule mama akasema, jamani twendeni, mimi naelekea shule, Mbezi shule.
Okay.
Mimi ofisini kwangu sio Mbezi shule. Yaani hata kama wewe umekuja unatubeba sio huko.
Yeah.
Mimi nipo hapa, ninaamini nitafika. So nikasema Mungu, wewe ndo utaimleta mtu atakayenipeleka kazini.
Yes.
Sijui utamletaje, ila wewe ndo utafanyaje, utamleta.
Utamleta.
Sikia Mungu alivyokuwa ajabu bro. Kuna jamaa mmoja anaitwa huyu jamaa anaitwa nani? Ana project yake inaitwa Gospel Kitaa.
Yes, naifahamu hiyo.
Jamaa fulani hivi.
Yeah.
Yule jamaa aliletwa na Kristo kwa sababu wakati nimesimama kituoni, yule jamaa alipita akiwa anaenda muelekeo ambao mimi nimetokea home.
Okay. Okay.
Umeona? Akapita. Lakini jamaa alipopita baadaye nikaona gari inageuka. Sikujua ni nani.
Okay.
Umeona? Jamaa nashangaa jamaa anarudi. Kaja, kaka vipi inakuaje? Nikamwambia fresh bro, unaendeleaje? Fresh bwana kaka. Mimi bwana naelekea mlimani. Sasa nilikuwa naenda hivi lakini moyo wangu unaniambia tu nizunguke. Sasa fikiria. Mimi nakaa Goba. Huyu mshikaji anasema anaenda home, umeone? Home Kimara. Goba na Kimara ni karibu. Yaani inatakiwa tu kupita Mbezi aingie Kimara.
Yes.
Sahihi.
Anasema lakini nasikia tu nipite huku. Mimi nikaketch pale pale kwamba huyu ni Kristo kamleta.
Kwamba ndio jibu lenyewe umeletewa.
Yani hii ndio nimeletewa.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia bro, nisikize nikwambie kitu. Wewe haujaja hapa kwa kukosea, wewe umetumwa. Yaani wewe umefanyika kuwa divine helper.
Yeah.
Wewe umetumwa. Sasa maneno hayo nilimwambia kipindi nashuka na nishusha nje ofisini.
Hapo
Okay.
Alafu nishafika.
ushafika hapo.
Yeah.
Alafu jamaa ananiambia da bro, sikia mwanangu tumepiga story jua tujaonana muda mrefu sana. Oh, hii hapa teni mwanangu utaishi nayo.
Una nauli ya kurudi.
Sasa tayari hela sio tu hela kula.
Umepata nauli na hela ya kula.
Nikafika unajua nimeondoka home sijaacha hela ujue mzee.
Ase.
Nikamcheki wife, unaendeleaje?
Eh?
Fresh, sasa umefika? Na mimi nimefika mke wangu, nilikwambia Mungu ninayemwamini atanipa njia.
Yeah. Yeah.
So nikamwambia chukua 5,000 hiyo hapo, mimi niko fresh.
That is good.
So hicho kitu kilinifanya mimi kuona kwamba okay, kumbe kwenye imani sio tu
Kuna jitihada ambayo unatakiwa kuichukua kufanya jambo.
yani imani inahitaji uchizi, yani sio tu unasema la Mungu nakushukuru afu uko hapa hapa.
Yes, inahitaji uchizi.
No, nasema Mungu mimi naenda Mbeya sasa hivi lakini sijui naendaje.
Fanya kitu.
Hapa mimi naanza safari.
Okay.
Ukai pale pale Mbeya haiwezi kuwa umekaa tu ukafika Mbeya.
Mimi nimependa sana.
Ase,
Unanyanyuka unaanza.
Yeah.
hicho kitu umefanya ni kiko very practical, lakini sikufichi.
Yeah.
Mimi binafsi sitoboi.
Unaona?
Kwamba utoshei kwenye mizani.
Ndio maana jamaa amesema mara ya kwanza kwamba imani,
Kama mwanadamu, yes.
Yeah.
Sio kitu cha jumla.
yani kila mtu ana sio kila yani ingekuwa ya jumla
Sio kitu cha jumla.
Ni kitu cha mtu binafsi.
kila mtu angekuwa ana trust hivyo, lakini imekuwa ni kitu cha tofauti kabisa, yani kwamba yeye ameona mimi imani sina hii.
Yeah.
No.
Umeona yani hapa hapana.
Me no.
Okay. What happens ya kwamba mtu umeshatendewa mambo mengi sana na Mungu.
Sasa.
Several times umeona provision ya Mungu kwenye maisha yako na umekuwa ukimtumaini na umekuwa ukimwamini na umemuona amekuvusha. Ni kama wana wa Israeli, Mungu alikuwa anawaonekania, anafanya miujiza, lakini inapotokea challenge huwa watu wanatetereka.
Big time.
What's the problem? Challenge inapotokea watu huwa wanatetemeka, mtu anaacha kufanya kile, focus inapotea, anaacha. What's the problem?
Unajua binadamu bwana ni watu ambao of course as long as tunaishi katika huu mwili, mambo ambayo yana influence utu wetu wa ndani mara nyingi yamekuwa ni mambo ambayo yanaendelea nje, which is wrong.
Okay. Okay. Okay.
Mimi sidhani kama binadamu tupo ili vitu vya nje viamue vitu ambavyo vinatakiwa kutokea ndani.
Kutokea ndani.
Ndani, yeah, sure.
Yes.
Yes, naamini kwamba vitu ambavyo vinatakiwa kuendelea ndani ndivyo vitu ambavyo vinatakiwa kuleta matokeo huku nje.
Nje.
Okay.
Katika vitu sisi tunaweza kucommand vitu ambavyo vinatokea huku nje kutokea ndani.
Okay. Okay.
Kwa sababu kama tunaweza kutamka mambo ambayo hayapo kana kwamba kamba yapo.
Yeah. Hayapo. Kana kwamba yapo, yeah.
Hiyo ni nature ama ni asili ya Mungu, na ndivyo ambavyo sisi tulivyo. Hiyo kitu ndio ambavyo tunatakiwa kuishi.